Ni kombe ambalo litakuwa linachezwa katika kila mkoa na kupatikana mshindi wa mkoa huo husika. Lakini ime target ni versus kuanzia huku bodaboda huku bajaji, ndio tunadili nao. Tunataka timu ya bodaboda na timu ya bajaji, tuone nani bingwa la mtaa. Kwa nini tumeenda upande wa bodaboda na bajaji? Kwa sababu ukiangalia watu wanagusa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa unapotaka kuleta mchango na wewe sio tena uende katika mchango katika sehemu ambayo tayari unachangiwa, lazima uje katika engo tofauti ambayo pia kuwagusa watu na kuleta chachu ya katika mambo ya kwenye soka. Tunaanzia wiki hii ambayo mambo yataanza kwa kwanza Mbeya tarehe 26, 27 itakuwa fainali ya Mbeya inafanyika, lakini baada ya fainali of course muziki. Na kwa sisi kama Wasafi, ukiangalia background ya taasisi yetu imetokana na muziki. Tunajaribu kuleta burudani at same time za pande zote mbili. Tutacheza pale bodaboda na bajaji ushindani. Mshindi pale, kuna mshindi anatoka timu ya kwanza milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Kwenye kila mkoa tutakuwa tunapita, ambao tunaanzia tarehe 27, tarehe 27 inakuwa fainali Mbeya, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa kuna burudani ya wanamuziki tofauti tofauti, nikiwepo mimi mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo tuseme ni mapenzi, mahaba na kuendelea, sio tu kuwa na kampuni ya kubashiri betting ambayo yenyewe inawaza tu iwachezeshe watu kamari wapige hela. Tunafanyaje kuona kwamba kupitia kampuni hii basi na watu wanafaidika, iwe kweli burudani kweli, watu wanacheza, wenye kushinda washinde, wenye kupata fursa hapo hapo, kama tulivyosema, kama tunakuja na watu tofauti tofauti kwenye kukutana vijana, ndipo fursa zinatengenezeka. Tunapokuja huko, kama kuna watangazaji wakali, wanamuziki wakali, wachezaji wakali, sababu tunakuja na watu wazito, meza na watu wazito. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana katika namna tofauti. Tukitoka hapo tutaenda mkoa wa Morogoro. Morogoro fainali yake inakuwa tarehe 3 mwezi wa 9, lakini before hapo wiki mbili nyuma kitakuwa kinavutwa timu maalum ya kufanya hiyo bingwa la mtaa imejiandaa, shaanza kukusanya timu huko, watu wanajiandikisha na watu walikopo Mbeya, walikopo Morogoro. Kama mnatusikia napopata mawasiliano, shirikini. Tunafurahia fursa tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo, tunakutana pamoja vijana, tunacheza soka, wenye kushinda wanashinda, lakini ukiacha hivyo wenye kuburudika wanaburudika. Katika hii shughuli nzima, wasiwadanganye huko mkaambiwa kuna kiingilio cha kuingia. Hakuna kiingilio cha kuingia. As long as wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Wasafi Bet, as long as wewe una application yako Wasafi Bet, as long as wewe una mkeka wako Wasafi Bet, kiingilio chako katika leseni na kisha tu kama una beti, una mkeka wako tu Wasafi Bet application, basi wewe ni mwenzetu. Kutoka Morogoro tutawatajia mkoa mwingine utafuata mpaka tutaposema sasa tunakuja Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikia, sisi kama Wasafi toka mwanzo tulizungumza na kusema kwamba ni faraja yetu, ni furaha yetu kuhakikisha kwamba tulichokuwa nacho tunashare na wenzetu. Wasafi Bet ni betting yenu. Tasikia faraja sana napoona mtu amecheza hata ale eza kama kwa bahati mbaya akiliwa, lakini ameliwa na beti ya nyumbani ambayo kesho na kesho kutwa itatoa ile fedha ikazunguke kusaidia vitu vingine. Ukishinda wewe Mtanzania mwenzako kutoka Wasafi Bet, hatujapoteza. Na huko kwetu sisi Washindi wanatoka wengi, hata ukishinda ukiposti ulichokishinda tunakushindisha tena. Wewe ukishinda ukisema mimi nimekula, ukihashtag tu tunakupa pongezi kwa kuweza kula. So ligi zimeanza, Tanzania wote tuondoke kwamba kauli yetu na betting yetu ni moja, Wasafi Bet. Ni wakati wa sisi kwa sisi kusapotiana, sio tunasupport sana wazungu, watu wakatai wawekezaji tunataka kile ukiwa wazungu wahindi too much na kwa sisi wenyewe tutengeneze hela hapa viongozi. Lakini ifika wakati wa kujivunia na vitu vyetu tunaweza, yani ifike time sisi isiwe watu ambao tunaamini eti mpaka aje ngozi nyeupe. Na kitu tumshukuru Mwenyezi Mungu tangia tumeanzisha hakuna malalamiko, watu kushinda wanashinda, watu fedha zao wanapata vizuri, malipo kwa haraka. Na kingine kikubwa, yangu Baba Levo pale usiku hapo,
Niko hapa.
kasino sasa hivi iko live kupitia Wasafi Bet.
Najua kiongozi wangu ni jana nimesukuma kidogo ukanipiga. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kasino sasa hivi wanakwenda kasino, sio mpaka uzunguke uende kwenye makasino kule kuna kwa mamoshi, masiga, manini. Unaweza kukaa zako home ukachill, unacheza kasino kupitia Wasafi Bet. Kwa nyumbani unakula zako 6 neighbor, 4 neighbor, 8 neighbor. Kala zinachagua by 2, by 5, by 50 wewe tu. Ukiacha hivyo, kupitia Wasafi Bet unaweza ukabeti sio tu mpaka eti uwe na internet. Hata ukiwa na kisosoni chako yaani una beti fresh. Popote ulipo, muda wote, na ukishinda tunakulipa pesa zako hapo kwa hapo. Ndugu zangu wa Tanzania ambao mmekuwa mkituunga mkono muda wote, siku zote, tunaomba tuendelee kushirikiana nasi katika Wasafi Bet. Lakini sasa kama mtaniruhusu, naomba nianze kuwatambulisha mabalozi wetu ambao tumewaadi, watu ambao hauwezi kutaja mpira wa Tanzania pasipo kuwataja. Na mimi kimsingi niwashukuru sana kwa sababu hawa mabwana nguvu yao ni kubwa sana, sio tu katika soka, lakini katika hii nchi nguvu yao ni kubwa sana. Kuweza kuamua kushirikiana na mimi mdogo wao na kusema twende tukakuunge mkono, twende tukawezeshe vijana, ni heshima kubwa sana. Na mimi ningeomba wajue kama nawashukuru sana hawa bwana. Jamani, wanapiga simu day and night ama kampuni wataniua wazungu, wanapanda madau balaa. Madau kwa ubaya ni makubwa kwelikweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ndimi. Yaani ilibidi nitumie ndimi ya mazungumzo kuliko sana kutumia hela, kwa sababu nisingeweza. Tabu yetu. Sisi tumekalia utaratibu wa kwanza ku yes. Mtambo alikuwa ananiambia kutaja zawadi za washindi bodaboda nilizitaja mwanzo, ijapokuwa itakapofika Dar es Salaam, mshindi wa Dar es Salaam hapa haitakuwa 5 tena, kama itakuwa 10. Mshindi wa kwanza atakuwa anachukua milioni 10, mshindi wa pili milioni 5, 3 na 3. Katika kuendelea kusapoti kuwezesha vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, tunaendeleza nagusia na kama nilivyosema mwanzo, nimshukuru sana kakaangu Dauda kwa sababu vile vilikuwa kupitia yeye ametengeneza misingi ya watu kuamini katika vijana, hata hivi viligi vidogo vidogo au nini vipewe thamani kweli kabisa. Zamani kunaonekana kama mchangani huko, sasa hivi mchangani ni dili. Kwa kampuni kama Wasafi Bet tukasema tukaweke ndondo, nguvu yake ndondo, kila mtu anaijua. Na mimi narudia tena kusema namshukuru sana. Tambwe, labda unaweza kuzungumza chochote baada ya hapo